Ambacho kidogo tumekipata, basi ili kiwe na baraka katika maisha yetu, tunatakiwa tuwe tunakifanyia kazi hata kwa namna ndogo. Fa'budullaha mastata'tum, basi muabuduni Mwenyezi Mungu kwa kadri ambavyo mna uwezo. Na tunategemea hayo, lakini vile vile tunazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kufanyia kazi maneno, mienendo ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika mlango wa 5 ambao unasema babul muraqaba, mlango wa kuchunga. Na hapa inakusudiwa kuchunga, manake unatakiwa mimi na wewe na mwingine tumchunge Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tujue kila harakati yetu tunayoifanya, kila matendo yetu tunayoyafanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi, anatuona, na kama anatuona basi atakwenda kutulipa kwa kadri tulivyofanya. Kwa hiyo ni mlango muhimu sana, kwa sababu unatukumbusha pale unapoteleza au unapoazimia jambo fulani ambalo ni baya. Ikiwa zuri alhamdulillah, lakini ikiwa baya basi ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona na anakuchunga na yuko pamoja na wewe. Mlango huu tuliuanza mara ya mwisho, tuliuanza na tukasoma aya hizi na tukasoma hadithi moja hii. Aya hizi lisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, Mwenyezi Mungu ambaye anakuona wakati unaposimama kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo kama umeingia msikitini au uko nyumbani unafanya ibada, basi Mwenyezi Mungu anakujua ni ipi nia yako ya ibada ile, anaijua kabisa kabisa. Kwa hiyo anakuchunga. Kwa hiyo unatakiwa manake uwe makini hapo, ile ibada uifanye vizuri. Wataqallubaka fi sajidin, na pale unapogeuka geuka pamoja na wenye kusujudu. Kwa vile vile manake ukiwa katika sala ya munfaridi, swala ya jamaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona na anajua kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo manake tunatakiwa ile ibada tuifanye kwa vizuri zaidi. Na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul Hadidi, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye Mwenyezi Mungu yuko pamoja na ninyi popote mlipo, popote ulipo, basi ujijue wewe uko pamoja na Mwenyezi Mungu, na sio uko pamoja na Mwenyezi Mungu tu hivi hivi. Manake Mwenyezi Mungu kwa pamoja naye kuna namna mbili. Kuna yuko pamoja na wewe, manake anajua yote unayotenda, lakini yuko pamoja na wewe kwa ajili ya kukusaidia. Ikiwa wewe utakuwa katika upande wake, basi Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hiyo yuko pamoja na wewe. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Ali Imran aya 5, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, kwa Mwenyezi Mungu hakifichiki kitu kwake yeye mbinguni na ardhini. Sisi mbinguni tunaona mbali, na ardhi tuliokuwepo ni sehemu ndogo, kwa sababu ardhi ina mapana yake na marefu yake. Kwa ni sehemu ndogo tu tuliokuwepo. Basi hii sehemu ndogo, basi hiyo kubwa iliyobakia yote hiyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakifichiki kwake yeye kitu chochote, vyote anavijua. Kwa hiyo wewe ujue namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokuchunga. Maana wewe utakuwa na wasiwasi baadhi ya wakati, utasema hapa nikifanya kosa serikali itatambua. Serikali si lolote si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mjali yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati unatenda ya kuyatenda. Wala fi samai, wala katika mbinguni au juu. Waqala ta'ala inna rabbaka labil mirsad, na amesema Mwenyezi Mungu tukufu, kwa hakika Mola wako yupo katika kukulimbikizia. Na anolimbikiziwa hapa ni yule ambaye anafanya maasi, kwamba anakupururia kama amekupa kamba hivi, anakuachia hivi, tuone utafikia urefu wa kamba hii namna gani. Kwa yule anayefanya maasi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu anakupururia, leo umefanya maasi umeponyoka, kesho umefanya maasi umeponyoka, na kadhalika na kadhalika.
Lakini ujue yupo anakupururia. Lakini ukijiona wewe ushakuwa ndava sasa, Allah subhanahu wa ta'ala hapo ndipo anapokukamata, kama vile alivyomkamata Firauni na wengineo. Amefanya jeuri zake Firauni, ametesa watu, ameua watu, lakini mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Mwenyezi Mungu akamkamata kwa ajili ya lile kosa lake kubwa alilofanya la mwanzo na lile la mwanzo na lile la mwisho. Kwa hiyo si lolote si chochote, na wengineo mifano wao. Basi Mwenyezi Mungu ujue anakulimbikizia ikiwa umo katika kufanya maasi. Waqala ta'ala ya'lamu kha'inata al-a'yun, Mwenyezi Mungu anayejua khiana ya macho, jicho lile linavyofanya, unamwangalia mtu lakini kwa lengo jingine, Mwenyezi Mungu anajua hiyo. Mimi utaniangalia nitakuwa sijui, wewe unaangaliwa hujui, lakini Mwenyezi Mungu anaijua hiyo khiana ya macho. Wama tukhfi sudur, na kile ambacho kimefichikana ndani ya vifua vile vile Allah subhanahu anajua. Kwa hiyo aya hizi zinatuonyesha wazi wazi namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuchunga. Kwa na sisi tunatakiwa tumchunge kila tunapofanya harakati yetu, tumfikirie yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea na hadithi, ziko nyingi, anasema zinahusiana na mlango huu. Tunaanza na hadithi ya 62, ya 61 tushaisoma, 62 ambayo kwa mlango huu anasema athani, ya pili. Wa ana Abi Dharri Jundab ibn Junada wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma, kutoka kwa masahaba hawa wawili Jundub ibn Junada na Muadh ibn Jabal, Mwenyezi Mungu awe radhi nao maswahaba hawa wote. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Qal, mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, na wama yantiqu anil hawa, na yeye mtume hazungumzi kwa matamanio yake. Mtume amesema nini? Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya jambo ovu liambatanishe na jema ili lile ovu lifutwe kwa kupitia jema. Ukifanya ovu ambatanisha na jema ili hili jema hili lilifute hili ovu. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, na ukae na watu kwa tabia nzuri. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokelewa na Tirmidhi. Wa qala hadithun hasanun, na akasema hadithi hii ni nzuri. Mafunzo ya dini yetu tunayapata kwa kupitia hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inaonyesha mambo mengi ikiwemo mambo ya muraqaba, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Hii ni tafsiri ya wazee wetu, anazungumza mche, mche Mwenyezi Mungu. Sikia sana wazee wetu zamani wasema mche Mwenyezi Mungu, mche Mola wako, muogope, mche, mchelee, kwa maana muogope Allah, umuogope Mwenyezi Mungu. Tena umuogope vipi? Haithuma kunta, popote ulipo, popote ulipo, wakati wowote, sehemu yoyote. Maana kuna watu wengine mfano akiwepo Zanzibar tu, alhamdulillah, mashallah, unamuona ni mtu mwema sana, lakini akivuka maji kidogo tu hapo, kikwenda Tanganyika, kenda bara, basi anabadilika wote kabisa. Na mwingine akivuka bara, akiondoka kabisa katika ile bara la Afrika, akifika Ulaya ndo kabisa kule bea bwana huku, usituletee mambo ya Zanzibar. Kifika huko wanafanya vituko, anambia hatupo Zanzibar baba hapa tuachie. Kwa akija Zanzibar, alhamdulillah, mashallah, anaenda vizuri kabisa. Lakini akitoka tu, ni sawa katoka hapa kaenda bara, ni sawa katoka hapa kaenda Ulaya, Ukikutana naye huyo unakutana na yuko katika zile hoteli kubwa kubwa tu, wengine anasema viti virefu, yuko viti virefu huko, anashindana na nafsi. Kwa hiyo haya si mafundisho ya dini yetu. Mtume anasema muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, na hii ndio Uislamu ulipo. Mahali popote ulipo unaweza kufanyia kazi, kwa sababu unafanya kazi sehemu yoyote Uislamu. Sio lazima maanake Uislamu utafanya kazi kule Zanzibar, alhamdulillah, sehemu nyingine hauwezi kufanya kazi. Hapana, ni wewe tu mwenyewe. Pigana na nafsi yako, jahid nafsak, pambana na nafsi yako ili uweze kutekeleza Uislamu sehemu yoyote ulipokuwepo. Kwa hiyo popote ulipo unatakiwa umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, umchunge. Kama Allah yupo Zanzibar, na Ulaya vile vile yupo, na bara vile vile yupo, usiku wa kiza yupo, ukiwa peke yako yupo, ukiwa na wenzio yupo. Kwa hiyo wewe unatakiwa umche, umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala haithu ma kunta, popote ulipo. Ikitokezea wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishe jambo hili ovu kwa jema, ili hili ovu hili ili jema lifute hilo ovu. Ikitokezea sasa umeteleza sasa, kama binadamu, kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosa. Imetokezea sasa umeteleza, umefanya kosa, pale unapokumbuka sasa, basi fuatisha kwa jema. Sasa kumbe bwana nimefanya jambo kosa kubwa sana ile. Aha, ushakumbuka sasa eh? Basi tafuta jambo jema ulifanye ili lile ovu lile lifutwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi? Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika yale mema yanayafuta yale maovu. Hiyo hakika Allah anasema hakika ukifanya jambo jema. Na ndo maana tunafundishwa na wazee wetu, tulikuwa tunafundishwa unapokuja mmoja analia kwa mwenziwe, kanipiga huyu, kanifanya hivi, unamwambia sasa, aha, mwambie samahani, mwambie samahani. Ile samahani maanake ni moja katika yale mema. Haya, sasa ushamwambia samahani, wewe naye na wewe msamehe. Msamehe, anamsamehe mwenzio, kwa sababu hivi ndio tunavyotakiwa tuishi. Maanake tunafundishwa hapa tusiweke donge, kwa sababu tukiliweka donge maanake baadaye lile litazaa bomu, litazaa bomu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteswa sana Maka, yeye na maswahaba wengine ambao haswa haswa waliokuwa madhaifu, wameteswa kwa kusema tu mimi Mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Kateswa Mtume na maswahaba wake wameteswa, wengine wakaishi uhamishoni kwa miaka nenda, wameishi wengine miaka mitatu, miaka mitano, miaka saba. Mtume binafsi amewekewa vikwazo vya kiuchumi na vikwazo vya kijamii. Mtume binafsi yeye mwenyewe, yeye na ukoo wake na wote ambao Waislamu. Katika Shibi ya Abi Talib ukisoma katika sira inasomeshwa, imeandikwa, kekiwa vikwazo, hakuna kinachofika, wametengwa na jamii huko nje ya mji, hakuna kinachofika isipokuwa kwa kificho, katika chakula, katika mavazi, vinaletwa kwa kujificha. Ukionekana wewe unatoka Maka unawapelekea kule katika Shibi ya Abi Talib, ujue unakutana na kipigo kweli kweli. Kaishi hivyo Mtume miaka mitatu, miaka mitatu kaishi mazingira haya katika Shibi ya Abi Talib, mpaka alipotoka katika shibi hiyo, ulipovunjwa mkataba ule wa dhulma, kashapigika sana sana, na kutoka tu akafa mkewe Bibi Khadija, akafa ami yake, kwa ni amul huzni, mwaka wa huzuni huo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tunafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yote hayo, yeye alipokuwa sasa super power na nguvu kali, alitoka Maka akaenda zake kuishi Madina. Baadaye Madina akapata dola, Akapata nguvu, akafanya fathu Maka, akaikomboa Maka, Maka ikawa chini ya Waislamu na yeye ndo anaongoza dola. Ehe, maswahaba mpaka wakawa wanasema alyaumu yaumul malhama, leo ni siku ya kuchinja, kumwaga damu tu. Hawa walitufanyia makubwa, walitutesa hawa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia vipi? Alyaum yaumul marhama, leo ni siku ya kuwaonea huruma hawa watu, pamoja na yote aliyofanyiwa. Akasema yaumul marhama, kufanya rehma leo. Kwa hiyo hiyo yote inaonyesha wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukifanya jambo ovu liapatanishe na jema ili lile ovu lifanye nini? Lifutike moja kwa moja. Lakini ya mwisho kabisa Mtume anatuambia wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, na uishi kwa watu kwa tabia njema. Huo ndo Uislamu. Uislamu bwana, usijione wewe alhamdulillah mashallah unakuja msikitini vizuri, unaswali swala zote tano, lakini vile vile unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukipata muda unaenda zako Maka kuhiji, unatoa zaka, zile nguzo zote unazitekeleza, alhamdulillah, alhamdulillah. Lakini kwa matendo yako haya yote mazuri haya, endapo kama unaishi na wenzio, majirani zako, familia yako, watu wako, unaishi nao kwa ubaya, vibaya, basi swala zako hizi, ibada zako hizi hazitakusaidia kitu, zitakwenda kukuchomesha tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema ishi na watu kwa tabia nzuri. Afdalul fadail, Mtume anasema bora aliyokuwa bora kuliko yote, antasila man qata'aka, kumuunga aliyekukata. Yeye kakukata, we muunge. Hilo ni jambo la kijamii. Kasema Mtume bora kuliko yote kumuunga aliyekukata. Watutia man haramaka, na kumpa aliyekunyima. Ulimfuata wewe una shida moja mbili tatu, akakwambia sina, wakati anayo. Sasa kaja zamu yake, sasa anakuja na anataka msaada kwako, na moja mbili tatu, na wewe unao uwezo, bora jambo bora kulifanya, mpe. Watasfaha amman dhalamaka, na kumsamehe aliyekudhulumu. Mtu kakudhulumu hapa na pale, hili na lile, basi lilokuwa bora kabisa wewe unatakiwa umsamehe. Utaangalia haya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora, ni mambo bora kabisa. Lakini tizama, hakutaja sala hapa wala zaka wala haji, kataja muamala, namna ya kuishi, kwa sababu haya aliotajwa ni muamala, ni namna tunavyotendeana. Kwa hiyo wewe swali siku zote, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi, anasema hawezi kuingia peponi yule ambaye anamkera jirani yake, hawezi kuingia peponi. Ni nini huo? Muamala, matendeano. Huu ndo Uislamu, na ndivyo walivyopasi wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Uislamu ukawa na nguvu, Uislamu ukawa unatanuka tu, unaendelea mbele kwa mbele. Wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, na tuishi na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadithi ya 63 athalith, ambayo hapa ni ya tatu katika mlango huu. Wan Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na kwa baba yake. Qala, amesema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yawman, nilikuwa niko nyuma ya mtume juu yake rehma na amani siku moja, nilikuwa nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja. Faqal, mtume akanambia, na huyu ni kijana, kwa hiyo mtume anakwenda mbele, yeye yuko nyuma. Au katika mapokezi mengine kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye kipando, huyu kampakia, yuko nyuma yake, nyuma yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, mtume akasema, mtume yuko na kijana huyo. Bahati mbaya wazee wanakuwa wana, hatuwezi kuwalaumu, maana watoto wenyewe siku hizo vijana wenyewe hawana adabu. Lakini ni vizuri vile vile wazee kukaa na vijana mara moja mara mbili, ukawa mnamnasihi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha hapa, yuko na kijana huyu anazungumza naye na anampa maelekezo ya dini. Akamwambia Mtume, ya ghulam, ewe kijana we. Na ghulamu anasema ni chini ya baligh, kijana wa kiume chini ya baligh. Kwa hiyo kwenye miaka 12, 13, chini ya baligh. Inni uallimuka kalimatin, hakika mimi ninakufundisha sasa hivi maneno, nakufundisha maneno haya, yafanyie kazi, yafanyie kazi. Neno la kwanza ninalokufundisha, ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Wewe ukimhifadhi Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajiduhu tujahaka, utamkuta mbele yako, utamkuta upande wako. We muhifadhi tu Mwenyezi Mungu. Wa idha sa'alta fas'alillaha, na pale unapoomba ukiwa na shida zako mbalimbali, basi anza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, msaada mkubwa na mdogo, basi fasta'in billahi, anza kumuomba msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, natambua, anna al-ummata, kwamba umati mzima, jamii nzima, kitongoji, taifa, dunia nzima, law ijtamaat ala an yanfa'uka bishay'in, wamekusanyika ili wakunufaishe kwa kitu. Wamekusanyika wanataka wakutajirishe, wamekusanyika wanataka wakupe daraja, wanataka wakupe utukufu. Wamekusanyika wote hao wanataka wakuwezeshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas, lam yanfa'uka bishai'in, basi hawataweza kukunufaisha na jambo lolote, kitu chochote hawataweza kukunufaisha, hawataweza. Bishai'in illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa utapata kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Mwenyezi Mungu alichokuandikia ndio utachokipata, sio kwamba ndo watu hao watakunufaisha kwa namna wanavyotaka wao. Sio hivyo. Wala wijtamau ala an yadhurruka bishai'in, na laiti kama wamekusanyika juu ya kukudhuru wewe kwa kitu chochote, wamekusanyika, lengo lao ni kukudhuru wewe, wameweka vikao, wamejichimbia wenyewe, wanasema usiku wa manane watu wamelala, lakini wao wanakufanyia vitimbi, yule bwana tumuondoshe duniani, yule tumfilisi, yule tumfanyie hivi na hivi, tumfate kwake saa 8 za usiku. Watu wamekusanyika hao, wanataka kukudhuru. Lam yadhuruka bishai'in, basi hawatakuwa na uwezo wa kukudhuru wewe kwa kitu chochote. Bishai'in illa kad kataba Allahu alaika, isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu tayari kisha kiandika dhidi yako. Kwamba Mwenyezi Mungu kisha kuandikia wewe jambo fulani likufike, hilo ndilo litakalokufika alilotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si yale ambao wameyapanga wao. Kwa nini anasema hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini anasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba huyu na kutuambia sisi? Kwa sababu anasema rufi'atil aqlam, kalamu tayari imeshainuliwa. Ile kalamu ambayo ilikuwa inaandika aqdarillah, mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari ishaandika na ishainuliwa. Mipango ya Mwenyezi Mungu yote tayari ishaandikwa. Kwa hiyo kalamu haiendelei kuandika, ishaondolewa. Kwa hiyo una wasiwasi wa nini? Kwamba tayari ushaandikiwa ulioandikiwa, kama ya kupata, kama ya kukosa, kama ya kukudhuru, kama ya kukunufaisha, tayari ishaandikwa. Usiwe na wasiwasi, ujue lolote linalokukuta hilo tayari Mungu kishalipanga. Na kama kalipanga sasa na kaliandikia muda wake wa kutokeza, litokeze.
Utajikuta mnyonge we, miaka nenda miaka rudi, mnyonge mie, mnyonge mie. Bado ikishakufika ile siku yako, Mwenyezi Mungu anasema sasa uinuke, utainuka. Kwa hiyo tayari kishaandika hayo. Rufiatil aqlam, tayari kalamu ishainuliwa. Wajafati suhufu, na ule ukurasa, ile karatasi ishakauka iliyoandikiwa, kile kilichoandikwa hakifutiki tena. Umeandikiwa wewe utakufa kwa ajali, ndio ishaandikwa hiyo, haifutwi. Wewe utakuwa milionea, ndio ishaandikwa hiyo, haifutiki. Jafati suhuf, kurasa zishakauka, kalamu ishaandika na kurasa zishakauka, hakuna wa kubadilisha, hakuna. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Tirmidhi. Waqala, na amesema hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ni hasan, ni nzuri na ni sahihi. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, na katika mapokezi mengine ambayo si ya Tirmidhi, Mtume amesema ihfadhillah tajidhu amamaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utakuja kumkuta mbele yako, mbele yako utamkuta. Unaona msaada huu hapo wa Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako. Taarafu ila Allah fi raha, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakati wa raha. Uko vizuri, una afya, una uwezo, jitambulishe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, yaarifuka fi shidda, Mwenyezi Mungu atakuja kukutambua wakati wa dhiki, ule wakati wa shida. Ulinitambua mja wangu, basi na mimi sasa hivi ninakutambua na nakuletea msaada wangu wakati huu. Waalam, natambua, annama akhtaaka, kwamba lile ambalo hutakiwi wewe likufike, lile ambalo Mwenyezi Mungu hakutaka likufike wewe, lam yakun liyusibaka, basi halitakupata. Mwenyezi Mungu shakuandikia hili lisikufike, halitakupata hata kidogo. Wama asabaka, na lile ambalo la kukupata wewe, Mwenyezi Mungu tayari kashasema wewe likufike jambo kadhaa, lam yakun liyukhtiaka, basi hilo halikuachi, litakutokezea tu. Mwenyezi Mungu kishasema wewe likupate jambo fulani, basi wewe jambo hilo litakupata tu, ukitaka usitaki. Waalam, natambua, anna nasra maa sabri, kwamba ushindi, ukitaka uwe mshindi unaendana na kufanya subra. Wewe fanya subra tu, maisha haya utayashinda, fanya subra. Adui yako utamshinda, fanya subra, fanya subra tu, ushindi upo hapo, huo ndo mlango. Kama vile wanavyosema wavuvi, penye wimbi ndo penye mlango hapo, penye njia. Wimbi linakuja, we peleka boti hapo hapo kwenye ile ule wimbi peleka, usigeuze hivi. Ukigeuza mmekufa. Kwa hapo hapo fanya subra, basi utajiona wewe alhamdulillah mshindi. Wa anna alfarja wa anna alfaraja, na kwa hakika ya faraja, faraja ma'al karbi, inakuwa pamoja na kupata mazito. Kila pale ambapo unapata mazito, matatizo, ndani ya matatizo, ndani ya mazito, basi ujijue wewe kuna faraja, kuna fanaka, kuna kufanikiwa hapo. Wa anna ma'al usri yusra, na hakika pamoja na dhiki huja faraja. Usri manake ni lile zito, pale lilipokufika zito, yusra, basi Mwenyezi Mungu hukuletea na jambo ambalo ni jepesi. Watu wale waliokuwa wakiuliwa na Firauni miaka nenda miaka rudi, wamekaa wanauliwa tu, watoto wao wanauliwa, wanauliwa. Mwenyezi Mungu hapo hapo ndani ya uzito akaleta ndani yake ni wepesi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha muraqaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ghulam unni uallimu kalimatin ihfadhillah. Wanasema ihfadhillah, hifdhi ya Mwenyezi Mungu anasema iko namna mbili.
Hifdhi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi iko namna mbili. Hifdhi ya kwanza, Mwenyezi Mungu anatuhifadhi kutokana na afat, matatizo na magonjwa na mabalaa. Kwa hiyo wewe ukifikwa na tatizo, unaumwa, una shida, una mabalaa, basi Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine wa kukuhifadhi na mabalaa hayo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Maradhi atakuhifadhi, shida atakuhifadhi, matatizo atakuhifadhi. Hii ni hifdhi ya kwanza. Na hifdhi ya pili, wanasema wanachuoni, ni hifdhi kukuhifadhia wewe imani yako, kuhifadhi dini yako. Hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aihifadhi dini yako, usije baadaye ukatetereka tetereka ukaja ukaingia katika mabalaa, ukaja ukaingia katika shubahat. Ulikuwa umenyoka vizuri, maana kama hivi ambavyo baadhi ya wakati inatokezea wanavyotuchanganya wanachuoni wetu na mashehe wetu na madai wetu, kwambia Arafa mbili mara Arafa moja, haya tufate wapi? Unajikuta unaenda huku na huku, mara unaambiwa kuna mwezi mmoja, mara mwezi miwili, haya, yani anakuingiza katika shuba, hujui ukamate lipi sasa. Sasa hapa ni jambo la kipekee kumuomba Mwenyezi Mungu akuhifadhie hii dini yako, kwamba pale utopoamua sasa mimi ninafata hivi, basi Mwenyezi Mungu akukubalie ili ahifadhi dini yako. Kwa hiyo unapohifadhika dini yako, manake unasalimika kutokana na shubha, na shubha manake zinaondoka kutokana na elimu. Elimu, unapokuwa na elimu basi, maana unaweza ukaja kuuliza swali, kuna swali hivi linasema kadha na kadha, litakuwa vipi ili swali hili? Elimu itakutatulia shubha yako. Lakini kama huna elimu utakuja kujikuta unaingiza kwenye mkondo. Kwani vipi yule ambaye anasema alifikwa na janaba, alifikwa na janaba na akawa hawezi kutumia maji, hawezi kutumia maji, ana janaba na hawezi kutumia maji. Akitumia maji manake yani yatampa maradhi. Kwa hiyo akaenda kuuliza, kaambiwa, bwana wewe sikiliza, wewe unatakiwa wewe utayamam, lakini kutamamu yako kwa vile janaba ili piga mbizi kwenye mchanga. Wakati jana unavotayamam kwa ajili ya udhu na unavotayamam kwa ajili ya janaba ndio hivyo hivyo, ndio hiyo hiyo moja. Kwa hiyo yule yakazidi maradhi akafa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekewa hii taarifa asema, qataluhu qatalahumullah, wamemuua Mungu awaue, wamemuua Mungu awaue. Kwa nini? Anasema kwa nini wasingeliuliza alafu wangepewa jawabu? Wao wametoa hukumu, hawana elimu na jambo hilo, kwa nini wasingeliuliza? Na Mwenyezi Mungu akapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akapa jibu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitatuweka katika mahali salama isipokuwa elimu. Lakini kuna elimu nyingine zinatolewa kimakosa, na ndio maana tunafundishwa manake yani mtu ambaye atakuelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia sahihi, huyo ndio anatakiwa umfuate. Kwa sababu hawa Mtume sallam kasema siku za mwisho watakuja kutokezea walinganiaji. Sio kila mlinganiaji atakuwa anakulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine watakuwa wanakupotoa moja kwa moja na kupotoa. Kwa hiyo hifdhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ipo namna mbili, ya kwanza ya majanga kama maradhi na kadhalika, lakini ya pili hifdhi ya dini yako. Kwa hiyo ukimhifadhi Mwenyezi Mungu, na kumhifadhi Mwenyezi Mungu ndo vipi? Kumhifadhi Mwenyezi Mungu manake ni kuchunga mipaka yake, kuchunga amri zake. Mungu hili analitaka, wewe litekeleze. Mungu hili halitaki, hili unaliacha. Hapo itakuwa tayari wewe umemhifadhi Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana kumhifadhi Mwenyezi Mungu, maanake kuchunga awamira, kuchunga zile amri zake, wajtinabu nawahi, na kukaa mbali kabisa na makatazo yako. Hapo tayari utakuwa ushamchunga Mwenyezi Mungu. Lakini kama hufanyi hivyo, maanake wewe bado hujamchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujamchunga kabisa. Hifadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri zake. Tajidhu tujahaka, utamkuta upande wako, anakusaidia. Ikiwa wewe alhamdulillah unajitahidi kwenda katika amri za Mwenyezi Mungu na unakaa mbali na makatazo yake, basi wewe utakuwa salama muda wote. Hata ukijihisi kama kuna muda mimi najihisi kama nimezama hapa katika makosa, lakini madhali unamchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa hupo katika makosa wewe. Mwenyezi Mungu atakuja kuonyesha tu kama sasa hivi kweli uko katika makosa wewe au uko katika usahihi. Wewe endelea tu kumchunga Mwenyezi Mungu katika amri zake. Idha sa'alta fas'alillah, unapomuomba basi muombe Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu. Na je, manake nikimuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu manake tayari nishafanya shirki? Maana hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza unapomuomba muombe Mwenyezi Mungu. Hujafanya shirki. Lakini unapotakiwa uombe msaada, nasema msaada unatakiwa uombe kutoka kwa kiumbe mmoja kwenda kwa kiumbe mwingine. Msaada unaweza kuomba kwa masharti, wanasema kuna masharti makuu matatu. Huyo unamuomba msaada awe yuko hai, huyo unamuomba msaada awepo eneo la tukio, huyo unamuomba msaada awe anao uwezo wa kukutatulia hilo tatizo lako kwa wakati huu. Sasa mtu ambaye yuko mbali na wewe, yu hai, yuko mbali na wewe, lakini hawezi kusaidia. Kama vile wanavyoambiwa vijana, wale pengine wanatiwa adabu skuli, chuoni na kadhalika, pigwa bakora, ataja mama, baba. Nini maana yake? Maana yake mama, baba nisaidie, si bure tile, nisaidie. Sasa wewe mama yako yeye atakusikia hapo ulipo, baba yako atakusikia, utamkuta anarekebishwa. Hapana, sema Allah, sema Allah, maana yake Allah nisaidie, Allah nisaidie. Mwenyezi Mungu wakati wote amsaidie. Au kama kuna mtu mbele yako na unamtaja hapa, kaka yuko, kakako mbele yako hapo, unamuona huyo hapo, atakuja kukusaidia. Babu yuko mbele yako huyo hapo, akusaidie. Lakini mtu yuko huko, au mwingine ndio kesha kufa kamwe, ndio nenda kutaka msaada kwake. Hii haiwezekani, haiwezi. Na ukifanya hivi maanake ni makosa. Kwa isalillah, Mtume anamuelekeza kijana, muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Fa idha sa'alta fas'alillah, na ukitaka msaada muombe msaada Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kuna swala ya kuomba mvua, kuna swala ya kuomba ya swalatul haja, swalatu tauba, swalatul istikhara. Zote hizi tunatakiwa turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vingine. Kwa mwingine mtu anaweza akatoka sasa, manake shida imemfika, shida kubwa, shida kubwa, ataenda kwa mzimu huu, ataenda kwa babu huyu, ataenda kwa kiringe hichi, atakwenda huku, anahangaika tu. Wako wamoja aliwahi kuact michezo ile ya zamani zamani, kijana wake kapata maradhi, anahangaika huku, anahangaika huku, anahangaika huku, mwisho njiani tu anaona na ustadhi, ambia wewe nishahangaika sana. Naambiwa je, umemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala hata mara moja? Ndo anazinduka. Anazinduka hapo wakati huo. Kashaonana na profesa daktari fulani, kashaonana na mtaalamu fulani, kashaonana na anatajua Mwenyezi Mungu, aladu nimesahau bwana. Eti kasahau, usahau. Hey, maafa makubwa haya. Kwa hiyo manake tunatakiwa tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu kama hii hadithi inaendelea hapo, wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka au an yadhurruka, kwamba watu wamekusanyika kunufaisha au kudhuru.
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameletewa taarifa kwamba inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu katika vita vya Khandaq. Watu wanafika 10,000 makafiri wanamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Fakhshawhum, basi waogopeni. Anaambiwa watu wamekusanyika kwa ajili, waogopeni. Lakini kilichotokezea nini? Inna nnasa kad jama'u lakum fakhshawhum, lakini kilichotokezea fazadahum imana, imewazidishia wao imani. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, na wakasema anatutosheleza Mwenyezi Mungu, na ndiyo nguzo madhubuti kabisa ya kuitegemea, ndio yeye tu. Kwa hiyo wewe bwana, wanakuja huko washajipanga na hivi kadha na kadha na kadha na kadha, sema mimi nasubiri hatima yangu, nipo hapa hapa, sendi popote. Wapo eti waliofika wakafika na madhara makubwa makubwa, wengine waliopata nafasi alhamdulillah, anasema mimi nakimbia, kapata njia ya kukimbia kakimbia. Lakini mwingine anasema mimi nitakimbia vipi? Mimi nisubiri hatima yangu tu hapa, subiri hatima yake basi. Kwa hiyo hii ni muraqaba, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wakija wakinidhuru tayari ameandika Allah subhanahu wa ta'ala, wakija wameninufaisha tayari Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelitaka. Na kwa hadithi hizi tulizozisoma, hii ya mwanzo ittaqillah, na hii vile vile inatusaidia, hizi hadithi zinatusaidia sisi kwa kupitia hii mizozo iliyokuwepo huko nje. Maana sasa hivi kuna mzozo mkubwa kabisa ni wa amani na haki. Huyu anahubiri amani, huyu anahubiri haki. Tutunze haki. Mwingine anasema kwanza tutunze amani, mwingine anasema kwanza haki, haki kwanza. Amani jamani, wengine haki, haki. Lakini tukiwa nayo haya kukuyajua Allah subhanahu wa ta'ala anatuchunga, anatuona yote tunayofanya, basi haya yote mawili yanopiganiwa tutayapata. Itapatikana amani, itapatikana haki. Lakini tukiacha haya, hapatakuwa na amani wala hapatakuwa na haki, hapatakuwa na chochote kama hatujamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, kwa nafsi yake, kwa udhati wake mtu, basi haitapatikana amani wala haitapatikana haki, kwa sababu hili jambo linatakiwa liwemo ndani ya nafsi zetu kwanza. Likiwa lishakuwa safi kabisa, yote haya mawili yatapatikana, yote mawili. Lakini ikiwa tunatetereka, na hii imeanza ittaqillah haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, popote ulipo muogope Mwenyezi Mungu. Sasa ukiwa unamuogopa Mwenyezi Mungu popote ulipo, utapata amani na utapata haki. Maanake utapata amani ukiwa huyu humdhulumu, kwa sababu nasema mimi usimdhulumu, amani tayari ishapatikana, haki tayari ishapatikana. Lakini kama hatujarudi kwenye vitabu vyetu hivi, basi huko itabakia kama maelezo, yani hayo maneno yanayozungumzwa huko itakuwa ni siasa tu, kwamba siasa tu imekaa, haki imekaa neno la kisiasa na amani limekaa neno la kisiasa, halijakaa kama vile ambavyo inavyotakiwa, manake kilillahi taala. Hadithi ya 64 kwa mlango huu ni ya 4, arabi an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, amesema innakum, hakika yenu nyie, la ta'maluna a'mala, kwa hakika mtafanya matendo, mnafanya matendo, hiya adaku fi a'yunikum minash-sha'ri, matendo hayo mnayofanya nyinyi mnayaona ni madogo mno kwa kupitia macho yenu. Ahili tu dogo kwa kupitia macho yenu naliona ni dogo hilo nilifanya, minashari, kuliko unywele.
Tendo unalolifanya wewe la kimakosa, la kimadhambi, lakini wewe mwenyewe binafsi unaliona hili si dogo tu hili. Ehe, kunna, hakika sisi, naudduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min almubiqati, hilo dogo hilo tulikuwa tunalihisabu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa madhambi yenye kuangamiza. Wewe sasa hivi dhambi hilo naliona dogo, lakini sisi wakati wa Mtume tulikuwa tunaliona ni kubwa na ni miongoni mwa madhambi ambayo yanaangamiza. Manake hapa anatuonyesha kwamba tusidharau madhambi. Kwa Mwenyezi Mungu huko hakuna dogo, hakuna kidogo. We Mwenyezi Mungu akutie motoni, naudhu billahi, kwa muda wa mwezi tu, siku tu. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni kama miaka 1000. Kidogo hiyo, kwa kosa dogo tu pengine. Kwa hiyo manake hii inaonyesha nini? Kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamchunga mno Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa lile kosa dogo kabisa anajitathmini, mkenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kosa hili, mimi nitakuwa katika hali gani? Lakini kweli, manake kweli tukizama jamii zetu sasa hivi makosa tunafanya, mtu anahesabu makosa anaona kosa lenyewe hilo tu. Hata ukihadithiwa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ukihadithiwa, kwani kafanya nini? Unaambiwa kafanya kadha, kumbe hilo tu bwana, hajafanya kitu eti. Unaliona dogo katika nini jamii zetu, lakini wakati wa Mtume hilo dogo wao wanaliona ndo kubwa. Na kweli na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nara walau bishaqi tamr, uogope moto hata kwa kutoa sadaka ya ubale wa tende. Yani leo ubale wa tende, toa sadaka ubale wa tende ni sadaka ndogo, lakini kwa udogo wake huu huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakutoa motoni kwamba wewe ulitoa sadaka ubale wa tende. Yani kuonyesha fanya jambo amal japo ndogo, japo ndogo itakusaidia. Na hilo dogo unaliona, hilo dogo si dogo. Adh-dhulmu dhulumati yawm al-qiyama, dhulma moja inakuwa ni kiza, dhulumat, maanake dhulma nyingi siku ya Kiyama. Kwa hiyo haya yanatokezea. Maana leo nazungumza na mwenzangu, ni mambo ambayo yanasikitisha. Mtu anaweza kujisifia, wanasema mtu anaweza akajisifia mwenyewe akasema hivi, pengine baba mzazi, babu mtu na kadhalika, mwanangu alhamdulillah anafanya kazi benki, ajisifia afanya kazi benki alhamdulillah. Lakini hawezi kujisifia mwanangu ni anafanya kazi ba, pengine meneja sawa ba. Wakati ukiangalia baina ya benki, kufanya kazi benki, haswa hizi benki zetu hizi benki na ba, makosa haya yanofanyika ya riba, riba zile ambazo zinapatikana kule na wewe ndio unazozisimamia, kosa la riba ni kubwa mno kuliko hata ile kosa hilo lilofanyika la hiyo ba. Ukiangalia ule uzani katika, ukienda katika vipimo hivi, mubikati katika madhambi makubwa ni riba. Benki zetu zote hizi ni riba. Kwa hiyo unaweza kusema samia, alhamdulillah, lakini yote kwa nini? Kwa sababu wametengeneza wazungu, wametutengenezea mfumo mpaka tumekubali. Lakini yote ni makosa, ni makosa makubwa kabisa. Na nimekuinua kwa mwanao. Sana.
Hapana bana. Sasa kweli kuna riba kiasi kubwa. Sasa na milioni zako 30 hapa hivi, mimi ushauza kishamba chako. Sasa yule mtu anataka kulipa, utakuja wapi? Mimi kwako au uko kwenye riba ukawe
Kukulipa. Kukulipa.
ile pesa zako Kwenda kuuza shamba lako umeshapata milioni 50. Ushafahamu? Sasa yule tajiri pesa zile anakwambia tayari, je, tafadhali ulipe ukumbini nyumbani kwako au zichukue zipeleke kule benki zikahifadhiwe. Sasa kwenda kuhifadhi, sasa ile riba inakuwa inaingia namna gani? Tufahamishe bwana kwamba
Hilo ni somo pana, hilo ni somo pana kabisa tukilizungumza hilo ni somo. Hii tumetoa tu mfano kuonyesha hili kosa la riba lipo, lakini somo pana, mashehe na madai wanafanya uchambuzi mkubwa kabisa katika swali hilo la riba na mambo ya mabenki. Lakini tumeletewa ambazo ni benki ambazo zinakuwa ni zimeondokana na muundo wa riba ambao tunaambiwa ni Islamic. Ni Islamic, kuna benki za Kiislamu. Sipigii debe benki za watu, lakini ipo PBZ Islamic Division ipo, lakini kuna Amana nadhani vile vile ya Islamic zipo ambazo zinaepukana nao kwa sababu zipo benki za Kiislamu kama Saudi Arabia, wao benki zao wanazo za Kiislamu, zinaenda katika mfumo wa Kiislamu, hakuna tatizo lolote. Lakini swali uliloniuliza wewe lina mapana yake na marefu yake. Mimi sikutaka kutoa ule mjadala kwa sababu hilo ni somo maalum, ni katika mada hizo za kifikhi zipo. Mada za kifikhi, labda ukija kesho Ustadhi Saidi yupo hapa katika hadithi za ahkami unaweza ukamuuliza, au ukifika wakati wake ukapata ufafanuzi zaidi. Lakini ni mambo ya hatari, kusema la ukweli, ni mambo ya hatari. Unaweza ukakabidhiwa hizo pesa zako unazungumza, ukakabidhiwa huko huko benki, lakini benki gani? Benki gani ukabidhiwa? Kwa hiyo hilo ni swali ni pana, lina maelezo yake kwa wanachuoni na fafanuzi lakini ni hatari. Sasa tumeaminishwa mpaka tumeona jambo la kawaida. Hawa Mayahudi wameondosha, kwa sababu zamani ilikuwa hakuna hii pesa hii, mpaka wameiondosha hii nini dhahabu. Walikuwa muamala wa dinar na dirham, ni kitu cha thamani kabisa, lakini wamepigania mpaka kuondosha kila kitu, na wametuaminisha katika maisha yetu kwamba hakuna biashara kama hakuna riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, wakati Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na amekataza riba, ongezeko amekataza. Kwa hiyo ina upana wake. Inshallah Sheikh Saidi kama mada hiyo itafika atakuja kufafanua muda wake ukifika.
bila pili basi
Muulize tu, muulize tu Sheikh Saidi inshallah. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka nionyeshe, nimetoa huu mfano nionyeshe ili kwenda sambamba na hii ni hadithi yetu, kwamba kuna makosa wakati wa Mtume watu walikuwa wanayaona madogo. Yani wakati Ibn Abbas, Mtume kishakufa, wakati huo Mtume kashakufa, anawaelezea wale watu wanaoishi nao wakati wake, kuna makosa nyinyi mnayaona madogo kama unywele, lakini kosa hili hili wakati wa Mtume sisi tulikuwa tukilihesabu kosa hili ni miongoni mwa madhambi ambayo ni yenye kuangamiza. Na katika jamii zetu ndo nasema hivyo hivyo, ndo katolewa mfano kwamba kuna makosa yanafanyika, ukitajiwa tu lile kosa, mbona umekuwa mkali hivyo, kwani kafanya nini? Ukitajwa sasa ndo kitu hicho tu, lakini hili ni kosa. Ni kosa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna makubwa. Ni kosa, lazima ukubali kosa. Kwa hiyo tuende katika utaratibu. Falmuadhin almuadhin. Sheikh Saidi itakuwa kishajiandaa kwa hilo, kishasikia.
mengi yako mengi, kuna mengine.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Hadithi ya 65, lakini kwa mlango huu al-khamis ni ya 5. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa mtume juu yake rehema na amani amesema, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yagharu, ana wivu, yagharu, ana wivu, wa ghairatullahi ta'ala, na wivu wa Mwenyezi Mungu mtukufu, an ya'tiya almar'u ma harrama Allahu alayhi, ni mtu pale anapoamua kuyaendea yale ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Mwenyezi Mungu ana wivu kukuona wewe jambo hili Mwenyezi Mungu kisha liharamisha, alafu wewe unalifanya. Kisha sema bwana, msiabudu masanamu, msiwatukane wazee wenu, mcheni Mwenyezi Mungu. Wewe ndo unaenda kwenye ukafiri, unaenda kwenye shirki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ghar, ana wivu. Manake wewe ulielekea, kakuumba we, kakuumba yeye, anakupa riziki yeye, mambo yako yote anasimamia yeye, huna hata moja. Kama vile unavyomwambia mtoto wako, kama vile unavyomwambia mtoto wako nyumbani, we hapa huleti chumvi, huleti sukari, huleti pembe, alafu unafanya moja mbili tatu. Maanake inakukera kiasi gani? Maanake unahamaki kiasi gani kijana yule anapofanya jeuri mule ndani mwako. Na wale majeuri hata hizi za Kiafrika pia afadhali, maana zile jeuri za kizungu hizo tunazozisikia, maana wewe ndo unalipia maji, unalipia umeme na unampa kula mtoto wako, alafu anakwambia, anakuja mtoto wako wa kike anakwambia huyu ni boyfriend wangu. Dad, this my boyfriend. My boyfriend wangu ndo huyu, na leo atakuwepo hapa nyumbani, atakula hapa na atalala hapa hapa. Sio alale chumba cha peke yake cha wageni, atalala na mimi. Du, unabaki unatoa macho tu pale. Talala na mie. Uko si wengine hakutufai sasa. Na tena tutakuja kupelekwa jela bure. Lakini hapo hayo wanalalamikia hayo. Lalamikia. Sasa hayo na ya huku vile vile, kijana kishakuwa jabari sasa. Anakutambia ndani mwako mule, mtoto wako mwenye anakutambia mule. Na pamoja na kutamba kote kwa baada ya kuja mzee, ana shida hivi na hivi bwana, nimekwama hapa, nataka angalau 100,000, 200,000. Jeuri zake zote hizo. Sasa huu ni mfano wa kibinadamu tu. Je, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ametuumba sisi kutoka katika si lolote si chochote. Hal ata ala al-insanu hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hukuwa lolote, hukuwa chochote. Tumeumbwa kwa maji ambayo yanatoka kwa kuchupa. Umetoka kwa kuchunga chunga. Allah khalaqaka fasawaka faadalak, amekuumbaumba akakuweka sawa. Ulikuwa si lolote, huwezi hata kujisimamia, huwezi hata kwenda ile haja yako huwezi kuikontroli kote kwa mtoa. Halafu leo ushakuwa sasa hivi Mwenyezi Mungu anakuambia mja wangu we, nataka ufanye kadhaa, usifanye kadhaa. Unasema hapana, hili unalolitaka naliweka pembeni, nafanya hili ninalolitaka mie. Si umenipa uhuru mie, nafanya hivi. Mwenyezi Mungu ana yugharu, ana wivu. Hii ni miongoni mwa sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifanani lakini na sifa ya kiumbe, kwa sababu sisi tunaweza kupata wivu katika mambo ya batil. Wivu wake uko katika haki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaweza ukaingia wivu katika batil, unalia, unapata machungu kwa timu, kwa mwanamke, kwa vitu vidogo vidogo hivi, vitu si vya msingi. Lakini wivu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa haki kabisa.
Niulize mahali kidogo, Mimi na mtoto wangu wa kwanza anaishi nje, yaani mwanangu mwenyewe, lakini karanda katika dunia ya maisha ndio maisha.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mtoto yule kidogo analeta leta tabu.
Naam.
Sasa karibuni hapa Zanzibar alikamatwa na unga hapo, lakini kwa sisi na yeye kila siku namuonya onya. Sasa mtoto yule alipokamatwa na ule unga akaletwa kwangu Madeko, akajibadilisha jina kidogo, akasema yeye anaitwa Ahmed Manga Ali, sio Ahmed Ali Manga, yani ndio mimi Ali Manga. Mimi nikaenda kama mtoto huyo hayupo, basi nakutana mjomba wake akanambia, kajibadilisha jina, anaitwa nani? Ahmed Manga Ali. Mimi kwenda kuambia huyu hapa, katolewa. Bwana inakuwaje? Anasema mimi nasingiziwa. Abaki vizuri. Ukwenda ile kesi kaambia bwana milioni 50. Wakanijia mimi wazazi wake na nini, akakuta kwa brother Mlandege pale. Kaambia sasa mwanao anakuja hapa twende. Kaambia la, simtolee dhamana tena, adabu sina mbie masomo yake. Kamatwa na unga, nishamkataza mara tatu. Sasa marafiki zake sasa hivi kanitangazia mimi nimemkataa. Je, mtoto kama yule nimfanyie nini? Au na mimi nimkatae? Namuuliza
Kakukataa?
akasema mimi nimemkataa. Lakini mimi kaamba mwiteni na wazee twende tu mahakamani tukaapishane kwamba mimi si babako.
Hizo hasira tu wala
Ngoja hajamaliza. Je, shekhe, kama walivyosema kwamba mtoto anakutambia ndani ya nyumba, je, nifanye nini mimi? Mimi sikubali kutambiwa. Nijibu shekhe.
We mzee sasa hivi unatakiwa utumie hikma za hali ya juu kabisa, tofauti na ule ujana wetu sie. Lakini wewe mzee unatakiwa utumie hikma za hali ya juu, utulizane, ukutane na wazee wenzio, mlijadili vizuri, inshallah Mwenyezi Mungu atakutilia taufiki. Lakini hiyo ni hasira tu za huyo kijana, ni hasira tu. Tusiwakatie tamaa vijana wetu wanapofanya makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna quluba bani adama jamian, hakika nyoyo za wanadamu wote, fi usbu'ain, ziko katika vidole viwili, min asabi rahman, katika vidole vya Allah Mungu wa rehma, yusarrifuha kaifa yasha, anazisarifu namna anavyotaka. Kwa hiyo asubuhi leo unaweza ukajikuta wewe mwema, ikiingia jioni kidogo tu ushabadilika, ushakuwa muovu. Lakini ulikuwa muovu asubuhi, imeingia jioni umebadilika, umekuwa mwema. Kwa hiyo tusiwakatie tamaa, tuwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vijana wetu hawa, tena tulie haswa, Mwenyezi Mungu atatutilia taufiki.
Nampeta hazungumzi, hana habari na
Ndio, usimkatie tamaa. Mimi nakwambia usimkatie tamaa, ni vijana, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali sana, kali sana. Mimi nadhani tufikieni hapa, wallahu a'la wa a'lam. Kama kuna mtu ana swali labda aulize, inshallah, labda kwa huu muda uliobakia kidogo hapa, ana swali aulize, kama tunalijua tutalisema, hatulijui atatupa homework, tutaenda kuifanya hiyo homework ili tuone tunakuja na nini. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.